Safari ya ujenzi wa wodi hii inaanzia kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Hapa imeshuhudiwa katibu tawala wa mkoa wa Mbeya Mariam Mtunguja akipokea shehena ya saruji kutoka benki ya Posta. Kulingana na benki hiyo ambayo imetoa mifuko 300 ya saruji yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 4.8 imetolewa ili kuitikia wito wa serikali kuchangia maendeleo kupitia sekta binafsi.
Iliamua kushiriki katika mchakato huo, na siku ya leo tuko hapa tunakabidhi mifuko 300 ya saruji ambayo thamani yake ni milioni 4 na laki 8 ili iweze kusaidia ujenzi huo wa wodi ya watoto na kina mama. Na vile vile ningependa kushukuru na kuwapongeza ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na wauguzi kwa kazi nzuri wanaendelea kuifanya. Unajua kazi ya uuguzi ni ya kujitolea. Wametoa maisha yao ili kuwatumikia wengine. Kwa hiyo tunaomba Mungu aende kuwabariki na aweze kufanya kazi nzuri kujenga taifa letu la kesho.
Na wote mnafahamu kabisa kwamba pale juzi tuliendesha harambee ambayo inakaribia milioni kama milioni 100 hivi, zile keshi na ahadi ambazo zimetolewa na vifaa vingine. Tumepata mawe, tumepata mchanga, tumepata saruji hii. Tunaamini kwanza sasa hivi tunaweza tukaanza kufyatua matofali, lakini mahitaji ni makubwa sana. Nikizungumzia milioni 100 na bilioni 3, wewe mwenyewe unaona ile hatua ambayo tunao, lakini tunaamini kwamba huu ni mwanzo na watu wameamua kujitoa kama hivi unavyoona.
Glory Mbwile ni mganga mfawizi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya ambaye anaeleza kuwa tayari wameshakusanya bidhaa za kuanzia ujenzi huo katika ngazi ya msingi, lakini changamoto iliyopo kwa sasa ni jengo lililopo kutotosheleza mahitaji, ambapo inawalazimu wazazi wawili kutumia kitanda kimoja.
Kwa saizi jengo lipo na huduma zinatolewa zote za mama na mtoto, lakini changamoto kubwa tuliyokuwa nalo kwenye hili jengo, kwanza halitoshi, na tumejitahidi kuongeza idadi ya vitanda kuhakikisha kwamba wakina mama hawawezi kulala chini, hawawezi kulala wawili, lakini imeshindikana kwa sababu ya nafasi ni ndogo. Kwa hiyo ndio kikubwa kilichotusukuma, kwa sababu kwenye kitanda kimoja wakilala mama wawili waliotoka kujifungua pamoja na watoto wao, ina maana kwenye kitanda kimoja watu wako wanne. Kwa hiyo tukaona kwamba hii hali sio nzuri na sio sahihi, kwa sababu mama aliyetoka kujifungua anahitaji apumzike, akae sehemu nzuri, aweze kuanza kumnyonyesha mtoto wake na kumhudumia.
Msongamano wa wagonjwa katika wodi ya mama na mtoto ndani ya hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Mbeya ndiyo sababu kubwa ambayo imetajwa uongozi kuja na njia mbadala na kutenga eneo hili mahususi kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya mama na mtoto ambayo itakuwa ni ghorofa. Zaidi ya shilingi bilioni 3 zinatarajiwa kutumika katika kukamilisha ujenzi wa wodi hii. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.